Nikajua kwamba kitu fulani sitaki kumtolea mtu, sitaki kumwambia mtu maneno yaliyo nini, yaliyo mabaya. Lakini tunajuaje? Ni katika kulisoma neno la Mungu. Lakini pia katika siku ya Jumanne, upimaji wa Bwana. Hapa pia tumeona katika hii Meriba ambayo imezungumziwa hapa. Hii Meriba nilivyosoma nimeona kwamba Meriba ni kama migongano au ni malumbano ambayo hata katika Waisraeli walivyokuwa katika ile safari yao tuliona jinsi ambavyo kulikuwa na migogoro katika ile safari yao. Kwa Meriba ni ile migongano ambayo inatokea, manake mitafaruku kati ya kwao na wakwao, ndio hii Meriba ambayo imezungumziwa hapa. Na katika upimaji wake matatizo, ili tupate kujifunza na sio kwamba labda anatuadabisha au nini, lakini unakuta mtu anapata matatizo anaanza kusema, "Ah, Mungu ameniacha." Lakini sio kweli kwamba Mungu amemwacha, ila ni Mungu anataka kupima imani ya mtumishi wake ya kwamba atashika yale ambayo nimemuelekeza.
Mafikira na mawazo yangu yalizama katika maovu, nikatafuta ya kile pa kimbilio, nikakutana na Yesu, akaniponya kwa damu yake, akanionyesha pendo lake. Nani aliye rafiki kama Mwokozi, kimbilio la wenye dhambi? Nani aliye rafiki kama Mwokozi, kimbilio la wenye dhambi? Yesu awaita wenye dhambi waje kwake,
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaomba tusimame kwa ajili ya kupata kuimba nyimbo za vyama. Tutaanza na chama cha AC Adventure Club, tutapata Pathfinder, alafu tutamalizia wimbo wa vijana wangu. Baada ya kukaa, tutapata sheria, ahadi, sheria na moto kutoka kwa vyama vyetu. Wataanza AC na kuja DFC.